Ulianguka kwa Pastor Kanyari. Wakati ulianguka ulipewa pesa ngapi?
8K.
Kwa hivyo ilikuwa uanguke upewe 8K.
Yes, msichana anaitwa Kawira ndiye aliniambia nakupeleka kwa Pastor Kanyari, ukifika huko ukianguka unalipwa.
We, ati mnasema Pastor Kanyari, Kawira na Goliath wa Bungoma ati walifanya nini?
Goliath wa Bungoma ameexpose Kanyari and Kawira ati venye walimfanyia, ati Kawira alimpeleka huko church ya Kanyari kumwambia ati ya akienda ati akiombewa aanguke tu boom. I know kila mtu ameona hiyo video, si ndio? Yenye anaombewa na Kanyari alafu then anaanguka. Ati hiyo kuanguka lilipo 8000. Ameambia Musili after Musili amemhelp kupata job huko Ibiza Club. Unajua kuna video like this lady akisema ati venye Goliath ni ungrateful, ati venye alimsaidia hadi akapewa ati sijui 40,000, but all of that Goliath amesema all of that came with a price, kwa sababu yeye ni aende kwa church aombewe ajifanye ati amereceive Holy Spirit alafu then aanguke. So apparently nimeona ati business ni mingi, jobs ni mob bana. Unaenda kwa church, unaenda unajifanya ati uko mgonjwa sijui nini. Aki watu wa church huwa wanadanganywa ati mtu ameombewa na anaanguka, mapepo zimemtoka. We, na wewe unaamini ati mapepo zimemtoka kabisa, kumbe huyo mtu ni kulipwa amelipwa.
Ndio maana nawambianga trust these churches at your own risk, especially our mapastors wa TikTok. Pastor Kanyari, sikuogopi. My friend, sikuogopi. This is not the first time nasikia kesi zako. This is not the first case umekuwa ukianikwa.
Ati Kawira alipeleka Goliath wa Bungoma kwa Kanyari akalipwa pesa ngapi? He? Kumbe kuomoka ni haraka hivyo, kuanguka tu. Unaenda unaomoka tu on Sunday. Hai, unapata tu rent hivyo. Sasa mlisema hiyo direction ya Pastor Kanyari church yake inakuanga side gani? Hey guys, siwezi sumbuka na rent mimi tena.
Pastor Kanyari, surely, what is this? Are you serving a true God? Wale wa ati usimnyunyizie kidole inasemangwa aje? Ati wale wa you should not appoint the anointed one. Kujeni munipige ama mnikujia hapa kwa nyumba ni hapa Kasarani. Mimi I will still continue pointing at Kanyari. Kanyari, wewe unapoteza watu. Yaani huyu pasta ni mwenye pasta na ambaye anatusiana kwa TikTok, yale matusi yenye yameenda group of schools. Wale wa ati wachana na wenye Pastor Kanyari amechaguliwa na Mungu, sijui you should not talk about these people. Kaeni kando kwanza.
Ulianguka kwa Pastor Kanyari. Wakati ulianguka ulipewa pesa ngapi?
8K.
Kwa hivyo ilikuwa uanguka upewe 8K.
Yes, msichana anaitwa Kawira ndiye aliniambia nakupeleka kwa Pastor Kanyari, ukifika huko ukianguka unalipwa.
Jue, unajua mimi nasikianga pastors huwa wana fake miracles. Naona kama ni uongo, lakini let me tell you something, Pastor Kanyari. What you are doing in darkness, it will come into limelight, believe you or not. Kwanza mimi naenda kukufanyia interview kubwa
Obinna Show alisema ya kwamba alijikuta ameanguka. Hapa anaanza kusema ya kwamba ati mimi nilimlipa alipe.
Hiyo ni plan wameenda wakaplan na huko mali wamepatania na
Musila ni kumaanisha hatred yake kwangu iko juu sana, ananichukia sana.
yeah.
That's why alipangia kuniongelelea kinyume.
Sikiza dadi, mbona aliuliza, alikuwa ni yeye mwenyewe, alafu namuuliza maswali, namwambia si ni wewe ulimuentertain. So you are the cause of this. Wewe mwenyewe ndio uko hapo, si eti useme Goliath. Goliath mimi nimemsoma kitu utamwambia kama unampatia pesa atasema anything. Ni pesa vyeti mama. Alafu eti TikTok kuna nini? Kuna sijui court of law, mtu aende nijikute hapo.
Unaenda court of law kufanya nini? Ati kuexplain.
Eti wa Jacqueline, wao ni nani? Ni koti ya serikali ama hata hawana?
Na pastor. Hata afadhali Pastor Komando mara mia. Mimi I personally hakuna pastor napenda hii Kenya kama Komanda. Apostle Ng'ang'a mimi nampenda na namuheshimu.
Sijasema yeye ni true pastor, lakini nasema afadhali yeye ni comedian. Na mimi najua yeye ni comedian, hata kama yeye huwa ana fake. By the way guys, I'm come to realize ukitaka kuwa tajiri hii Kenya, wewe fungua church yako hapo. Anza kuambia watu sasa wewe utakuja kwa church yangu, kunja miguu uonekane wewe ni kiwete, nitakupea wheelchair. Nikikupea wheelchair sasa utakuja ukiwa umekunja miguu, nitakuombea. Sasa itafika mahali utakunjua miguu zako, watu washangilie waseme haleluya, haleluya, huyu anafanya miujiza. Hey! Ati sasa wewe utakuja kwa church yangu ukiwa kipofu, alafu nikikuombea wewe utasema hey, umeanza kuona. Pastor naona. Pastor, si huyu ni wewe umevaa nini? Umevaa suti ya blue. Si huyu ni pastor? Hey, kumbe ni miujiza fake. Shame on you Pastor Kanyari. Hey! Nimewaambia church saa hii inafunguliwa na kila mtu. Church, it has become a mode of business nowadays in Kenya. Come and put me in police station. Hey, we ati Goliath amesema ati connection alitoa kwa Kawira. Ati unaenda kuanguka. Hey, enda ufake umeanguka alafu utalipwa 15,000. Hey, na hawa mapasta wenyewe wako na pesa. Yaani Goliath alienda tu kwa church ya Pastor Kanyari. Akakuwa akiongea, akafaint, akaanguka, akatoka hapo na 15,000. Hey, we, hata hii nyumba yangu silipi 15,000. 15,000 nikipewa na Pastor Kanyari naongezea tu 5,000. Napata rent ya mwezi mzima bana. Hey, we, watu wangu, mumejionea maajabu. Wewe ukitaka kufa kama wewe, anyway, I don't blame Goliath. But pia wewe Goliath wa Bungoma, you are very stupid. How can you kuja kwa mitandao useme vile uliambiwa, vile ulianguka, vile ulipewa pesa? In fact, mimi ukinianika my friend na kuweka ndani, unaenda kulala kwa simiti. Nasema ulale hapo hapo mwezi mzima bana. Na wewe Kawira, you are very stupid. Enda urudi huko Lebanon uoshe choo. Wewe hauna akili Kawira. What is this guys, eh? Na vile hiyo video ilienda viral, kumbe ilikuwa tunacheza. By the way guys, Pastor Kanyari should be focusing on how to get justice for the late Starlet Wahu, sister to Pastor Kanyari. John Matara sahi ako pale police custody just because he killed your sister and then you are here. Eh? You are just here. Ati unafanya miujiza. Miujiza za what those? Pastor Kanyari, usipochunga. Unakumbuka ule pastor mwingine alikuwa anapapasa mwanamke, anampapasa huku, anampapasa, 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 anampapasa kwa private part zake, anasema ni mafuta, ni anointing, ni mashetani anatoa. Unakumbuka huyo pastor alikuwa wa Kakamega, mwenye amekufa juzi, mwenye alienda viral sana, akipapasa, akipapasa, akipapasa mwanamke. Eh? Wale wanajifunganga zile nini za yellow na white na red, alafu wanavaa hizo nguo za white na mostly wanakuanga Waluya. Ulimuona? After kucheza na Mungu alikufa. Pastor Kanyari, be very careful with what you are doing. Mimi kwani namuogopa? Si ni yeye anatuonyesha hizi vitu kwa mitandao. Are you guys like are you possessed? You guys, are you possessed? Pastor mzima kama Pastor Kanyari mwenye anavaa nguo Nguo ya pasta mwenye aliekelewa mikono juu akaambiwa kuanzia leo utakuwa unahubiria watu neno la Mungu. Imekuwa aje? The same pastor ndio anaambia watu ukikuja kwa chachi yangu jifanye wewe ni kiwete, jifanye wewe umeanguka, jifanye wewe ni kipofu, sijui nini. Mimi sitakuwa naenda chachi zingine. Na ndio maana unaona chachi zingine munaenda munasaidiwa, munaanza kuwa na mapepo, munaanza kujiua, munaanza kuleta shida kwa maboma zenu. How can a pastor like that awe aende akuwekee mikono aseme ola gila zora kambaliza gila Jesus of Nazareth? Mimi sitaombewa na mtu. I will go, even the Bible tells us very well, and go and close the door. When you go in a private place, a very silent place, enda upige magoti, alafu uite Mungu wako, na Mungu aliye mbinguni ataitika, atasikia kilio chako. Ni wapi tumeambiwa enda uombewe na Pastor Kanyari, enda uwekelewe mikono, enda utolewe mapepo? Hey, hizo mapepo zenye mnaenda kutolewa, ndio maana at the end of the day unapata umekufa, uko na depression, familia yako ikutaki, umepeleka laana kwa familia yako. My friend, can you pray for you? How can you trust a person akuombee? I'm a born Catholic, but nikienda kwa Catholic sisikiangi kama nasikia vizuri. Yani, whenever I visit a Catholic church, hata kuomba inanishindanga, naanzanga tu kulala. But nikienda hizi churches zingine, mimi napenda AIC, MBC. I don't know why. Nikienda kwa hizo churches, and that is why mimi nimejua kuomba nikiwa 2019. That is when I traveled. Na that is when nilijua kuomba. Na that is when I started going to AIC. Guys, I'm telling you the truth. Na hapo ndio nilikuja kujua kumbe kanisa sio mwili, kanisa ni roho. Na this is why today I will never ever stand and start. Yani upate, I will always support someone decision. I will never say, mbona wewe unaenda hii church, unaenda hii church, kwa nini, sijui nini. I will never. Because I know, I'm telling you the truth. I'm a born Catholic. Na mimi nimefanyiwa mpaka inaitangwa aje? Kipaimara. Ui, inaitangwa aje? Ile ya mwisho kabisa yenye inafanyiangwa Catholic. Nimefanyiwa, and my name is Vivian. Na wacheni niwaambie, whenever I go to a Catholic church, I feel like I'm not satisfied. I feel like sleeping. Yeah. But whenever I attend an MBC ama AIC, I feel yes, this is the place where I needed to be. Oh yes. And I thank you, Lord, for this tender love you've shown unto me. Oh God, continue blessing to me. Eh? Yani nikienda hapo, I feel the presence. Eh? I don't know whether you guys you are understanding what I'm trying to say. Mimi siendangi church zote na nasema kuanzia leo sitawahi sema, oh, hii church ni mbaya, sijui hii church, sijui whatever. I will never ever say that. So guys, what do you think about Pastor Kanyari? Do you think he's a chosen one or what do you think? Kindly let me know what you think about it at the comment section. Bye bye guys, and don't forget to share, like and subscribe. Let me know what you think about Goliath wa Bungoma and Kawira also. Bye bye. See you in the next video, man.